Mbele za Mungu kuweza kuzungumza mambo machache hasa yanayohusu taifa letu. Kwa kadri ninavyoona taifa letu linakokwenda, naona sio vyema nikinyamaza, kwa sababu chochote kitakachotokea hata mimi kitanihusu. Kama kutakuwa na machafuko, mimi sintokuwa salama. Kwa hiyo napenda nchi yetu iwe na amani, kwa sababu kwanza ni nchi ambayo tumezoea tukiwa na amani, hatujui mavurugo, hatujui vitu vyovyote. Lakini kwa kipindi hiki kwa kweli hapana. Na nchi kuwa na amani inategemea pia anayeiongoza. Akikosa ustahimilivu hufanya chochote, kwa sababu anajijua kwamba anaweza akafanya chochote na hakuna wa kumfanya chochote. Asijue ya kwamba kuna wa kumfanya chochote, kwa sababu watu sio mali ya mkuu wa nchi, au watu sio mali ya rais. Watu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo mkuu anateuliwa tu kuwaongoza watu wa Mungu, lakini pia asipopata kujua namna ya kuwaongoza, akifikiri ni mali yake maadamu amechaguliwa, basi ndipo yanapotokea matatizo. Napenda kugusia, nimekuwa napita pita kwenye mitandao, naona kuna vineno neno vingi tu ambavyo ukiviangalia havina hata, ni vineno vya kutibua tibua tu. Kuna siku napita kwenye mtandao nikamkuta rais wa nchi anazungumza kwamba mimi natumia cheo cha amiri jeshi mkuu wa majeshi yote. Anatumia hicho cheo sasa. Lakini siku zote wanapokuwa wanachaguliwa marais, tunajua kwamba huwa ni wana hicho cheo cha amiri jeshi mkuu. Lakini sijawahi kumsikia mtu yoyote, sijawahi kumsikia. Labda yupo, ni mimi tu nilikuwa sijaona, lakini sikuwahi mpaka dakika hii nimemsikia mmoja tu, rais wetu Samia akisema natumia cheo cha amiri jeshi mkuu. Sasa nilitafakari sana, ni siku za nyuma kidogo, nilitafakari ana maana gani kusema anatumia cheo cha amiri jeshi mkuu kuhakikisha kwamba anawalinda raia wananchi. Kwani ni nani anayeweza kuchafua nchi? Sasa nilijiuliza sana, kwa nini hicho cheo kitumike? Kwani cheo cha urais hakitoshi mpaka atumie cheo cha amiri jeshi mkuu? Manake hapo kuna mapambano sasa. Lakini sikuona kama ni sahihi. Hata kama unakitumia, inategemea unakitumiaje, kwa sababu hata asingetamka tunajua kwamba rais yoyote ni amiri jeshi mkuu. Lakini mpaka kufikia kusema kwamba anatumia sasa cheo cha amiri jeshi mkuu, hayo ni mapambano. Ninajua kabisa kwamba Rais Samia hakuingia madarakani kwa kuchaguliwa na wananchi, bali aliingia kutokana na sheria kwamba rais anapofia madarakani, basi anayechukua madaraka ni makamo wake. Ndivyo ameingia kwa namna hiyo. Sasa sijui huu mhemko unatoka wapi tunapokaribia uchaguzi, anaona kwamba hakubaliki au hawezi kupita au vipi? Kwa sababu nilishaona kwenye ule mkutano waliomchagua Kikwete aliposimama na kusema tunajua kwamba rais mgombea wetu atakuwa Samia na kule Zanzibar atakuwa Mwinyi. Lakini sikuona kama utaratibu ulifuatwa, wakawa wanafanya fanya vitu ambavyo hata havieleweki eleweki. Lakini najua kabisa kwamba rais akiwa na hekima aweza kuitoa nchi katika vurugu. Naona sasa kulipokuwa na vineno neno hivyo, mara anatumia cheo cha amiri jeshi mkuu, mara yani ndio tupate kumtambua kwamba yeye ndio amiri jeshi mkuu, aweza kufanya chochote. Sasa matokeo yake ndio haya, vurugu. Sasa amani haipatikani kutokana na vurugu au na cheo au na nini. Amani inapatikana kutokana na hekima ya mtawala. Vitu vingine kama anavyojisema yeye mwenyewe kwamba ni chura kiziwi. Sasa kunapokuwa kunajitokeza mambo alafu yeye haja yanayopaswa kushughulikiwa na yeye au yanayopaswa kutolewa na tamko na yeye, yeye anajifanya ndio chura kiziwi. Sasa kwenye yale mambo yanayotakiwa aseme hasemi, anajifanya chura kiziwi kutokana na usemi wake mwenyewe. Sasa ndio matokeo yake haya.
Na matokeo yake yale ambayo hayahitaji kusemwa ndio sasa anayazungumza. Mimi ni chura kiziwi. Unajua kuna maneno ya kwenye kanga ambayo hayapaswi. Nimekumbuka nilikuwa napita kwenye mtandao nikakuta kuna shehe mmoja anazungumza, anasema kwamba mwanamke hapaswi kuwa wa cheo cha juu, anapaswa kuwa chini ya mwanamme. Mimi nilisema kwa kweli, nilitoka kuliwaza masaa machache ndio nikakutana nacho mtandaoni kwamba anapaswa kuwa waziri, hata cheo kingine chochote. Alipokuwa makamu wa rais, kwa sababu juu yake alikuwepo mwanamme, tuliona mambo yanaenda vizuri, lakini alipobaki peke yake tunaona sijui ni nani anayemharas mpaka kufikia kiasi cha kuweza kusema vitu vingine ambavyo ukiviangalia unaona hata havina mashiko. Ni uchaguzi huu sasa, kwamba anaenda kuchaguliwa kwa mara ya kwanza, kwa hiyo anahitaji kuonyesha nguvu alizonazo, lakini maaskari hawawezi kumsaidia chochote kwa sababu maaskari hawatakuja kutushika mkono kwenye sanduku la kura. Mtu anapopiga kura anapiga yeye mwenyewe. Sasa angepaswa kutenda kwa busara kama anataka kuchaguliwa. Alipaswa atende kwa busara. Alipaswa atende kwa busara hata watu wapate kuwa na imani naye. Lakini sasa ndio anazidi kuharibu. Kwa mfano, alipotoa kauli kwamba hawa watu kutoka Kenya wanakuja kutuvurugia nchi, tusiruhusu kabisa. Mimi nimekumbuka wakati amekuwa rais yeye, kulikuwa na kusema kwamba Magufuli hakuwa anaelewana na majirani zake, kwa hiyo alitembea nchi mbalimbali kuanzia Kenya, Burundi, wapi huko kote alipita. Mpaka nakumbuka watu walikuwa wanazungumza kwamba anazurura mno. Anasema alikuwa anaenda kurudisha mahusiano ambayo hayakuwepo kipindi cha Magufuli. Sawa, sasa umeenda kuyarudisha hayo mahusiano. Lakini sasa tena wewe mwenyewe ulienda kuyarudisha mahusiano, wewe mwenyewe ndio unayeyabomoa hayo mawasiliano. Mimi sipendi kuficha, ni wewe unayeyabomoa mwenyewe. Hakuna mtu anayeyabomoa. Kwani kwa mfano ungewaruhusu wale wa Kenya, ungeamua kwamba warudishwe kwao, waende kwao bila kuhudhuriwa na kitu chochote, kwani kulikuwa na ubaya gani mpaka waanze kuingiliwa kimwili, kufanyiwa makashfa na vitu kama hivyo? Sasa hicho ndicho kilichoharibu. Lakini kama ungewarudisha tu, uwazuie kusikiliza hiyo kesi, kusingekuwa na shida iwayo yoyote, kusingekuwa na shida kubwa kama hii ambayo imejitokeza mpaka nchi nyingine kuingilia kati. Kwa hiyo manake ni kwamba inaonekana kabisa madaraka yanavyotumika sio sahihi. Wao ulipasa kuwalinda wale warudi kwao salama. Wamekuja wakiwa salama, wazuie kusikiliza kesi kama unaona watatuvuruga, warudi kwao salama. Lakini mpaka kuwaacha mikononi mwa mapolisi waliowatesa na kuwanyanyasa kwa kiwango hicho, sasa ndio umefanya nini sasa? Lakini zaidi sana hata watu katika nchi yetu wanaojaribu kuzungumza matatizo yaliyomo, kuna kubinywa kwa namna ya hali ya juu sana. Yaani manake hiyo ni kutishiwa kwamba msizungumze, mkizungumza mimi ndio amiri jeshi mkuu, kitu ambacho wala sio sahihi, kitakuumiza wewe mwenyewe na kinakuumiza mpaka sasa. Sijui ni nani anayekupa pressure hiyo ya uchaguzi kuambia usipofanya hivyo hutachaguliwa. Mimi sijui, labda ni washauri wako au, lakini namna unavyofanya sio sahihi kabisa. Zaidi sana yote tisa, lakini 10 ni pale ulipoligusa kanisa. Na neno la Mungu kwenye Waebrania 10 mstari wa 31 linasema hivi: ni jambo la kutisha kuangukia mikononi mwa Mungu aliye hai. Sasa ulipofika mahali kuligusa, kulifungia kanisa, uliona kabisa una mamlaka ya kufungia kanisa, hayo umelifungia. Sasa yanayokupata unajua yanatokana na nini? Maanake hapo ulishindwa kushindana na wanadamu ambao ni viongozi, maaskofu, labda wachungaji na vitu kama hivyo. Ukaona bora ushindane na Mungu moja kwa moja. Sasa ndio nakwambia neno la Mungu kwenye Waebrania 10 mstari wa 31 linasema ni jambo la kutisha kuangukia mikononi mwa Mungu aliye hai. Kwa sababu ukiangukia mikononi mwa wanadamu, kama wanakuonea Mungu atakutetea. Lakini ukiangukia mikononi mwa Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kukutetea mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu ataona unafunga kanisa kwa nini?
Yaani ndio unatumia cheo cha amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo ndio sasa usijue kwamba inatisha kwangu. Hapo umemgusa Mungu katika mboni ya jicho lake. Katika mboni ya jicho lake. Yaani umeingilia masuala ya Mungu. Umeona kwingine kote umeshaweza. Ukaona hata Mungu unaweza. Kwa hiyo ukaona yote hata Mungu unamuweza. Kwa kweli humuwezi Mungu. Yaani hapo umechukua ile kesi uliokuwa nayo na Gwajima, umekuwa na kesi na Mungu sasa. Sasa utamuweza Mungu kweli rais? Utamuweza Mungu? Ni jambo kubwa kwamba hutakaa umweze hata siku moja. Hutakaa umweze. Mungu aweza kufanya chochote wakati wowote, akabadili upepo wakati wowote akitaka. Kwa sababu kama kukuweka madarakani, yeye ndiye aliyekuweka madarakani, na akitaka kukutoa yeye ndiye ana uwezo wa kukutoa, wala sio watu. Usishindane na watu kwa sababu hawawezi kukutoa madarakani. Lakini namna ambavyo unafanya ni kweli Mungu anaweza karuhusu usikae kwenye hayo madaraka, na matokeo yake ukasingizia kwamba ni wanadamu wamefanya. Sio wanadamu, ni kwamba umemgusa Mungu. Umemgusa Mungu. Sasa shindana na Mungu. Na sisi hatuwezi kukutetea mbele za Mungu. Mungu afanye tu anachokiona kwamba ni sawa machoni pake mwenyewe juu yako wewe. Maana wewe ndio umemrukia huko. Umependa kumgusa, umeona kwamba unamuweza. Sisi hatumuwezi Mungu. Wewe kama unamuweza, endelea na Mungu. Na ningependa kukuonya tu kwa kweli kwamba unavuka mipaka, hata mpaka ya kimungu, kitu ambacho sio sahihi, sio sahihi. Hutaweza, huwezi kabisa, huwezi, huwezi. Usitafute kuwaumiza watu bure bila sababu yoyote, kumbe umerukia sehemu isiyo kustahili. Napenda kukuambia hayo tu kwamba umefanya kitu ambacho hakistahili mbele za Mungu, na kwa sababu hiyo unayepambana naye ni Mungu mwenyewe. Kama unaweza, endelea. Amen.